Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Doris Mazengo, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu.
Asante sana. Namshukuru Mungu amenipa kibali cha kusimama leo madhabahuni pake kumshukuru. Amenitendea mambo mengi makubwa sana. Lakini nitaenda kwa kifupi sana na kwenye point kwa yale machache ambayo Mungu amenipa kibali cha kuyaeleza mbele yenu. Sisi tulifika hapa 2011 tulikuwa tumechoka sana kiuchumi, kimwili, japo tulikuwa tunafanya kazi lakini uchumi wetu ulikuwa umepigwa. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya kupanga, hata hiyo nyumba ya kupanga kodi ilikuwa ni ngumu kulipa. Baada ya kufahamiana na baba na kukaa katika mafundisho, japo tuliendelea kupanga lakini maisha yetu yalibadilika. Lakini kupitia madhabahu hii Mungu alitufadhili, tumepata nyumba nzuri ya kuishi, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini pia Mungu alinipa neema ya kuwalea wadogo zangu. Kupitia madhabahu hii Mungu alimsaidia Shukurani aliyekuwa na vita kubwa akapata nyumba yake, na pia Michael. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana la heshima. Ukikaa na vijana halafu wakakaa maisha yao wakawa na vita kali, lakini baadaye Mungu akawapigania wakafikia ushindi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia nimekuwa nikipambana na vita kali kazini kila wakati. Kila wakati nimekuwa nakumbana na vita kubwa sana kazini. Mtumishi wa Mungu amekuwa akiniombea sana. Amekuwa akiniombea, imekuwa ikitokea ushindi. Vita zimekuwa ni mbaya, ni kali, unapambana na watu wakubwa bila sababu, lakini Mungu amenisaidia. Mwezi wa kwanza nilipata uhamisho wa kwenda Karatu. Ilikuwa sio kitu kirahisi sana. Nilimshukuru Mungu, nilitii nikaenda. Japo mlikuwa mnaniona hapa kila Jumapili, ni Mungu alikuwa ananisaidia kwa neema yake. Alikuwa ananiwezesha kuja. Nikitoka hapa kwenye ibada naunganisha narudi kazini. Nilimwachia baba familia. Tunajua kabisa kumwachia mwanaume watoto sio kitu kirahisi, lakini Mungu alimsaidia, watoto wanaendelea vizuri. Na hivi ninavyoongea Mungu amenipa neema tena kibali cha kurudi Arusha. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Lakini kitu kingine namshukuru Mungu ambaye ameniokoa na roho ya mauti. Wakati baba anaenda Marekani alituambia kanisa tuombe tukatae roho ya mauti, kwa sababu wakisafiri adui amepanga kulipiza kisasi kwa kanisa na hasa watendakazi. Kama kanisa mnakumbuka tulifunga maombi ya siku 3. Lakini pia alikuwa ametusisitiza sana tuendelee kuomba. Tuliendelea kuomba. Sasa wakati wa ibada ya mwisho tulivyokuja hapa, nikasikia wakati baba anatusisitiza sana tuendelee kuomba na kukataa roho ya mauti, nikaa nasikia sauti inasema tutaanza na wewe. Baba akiondoka tutaanza na wewe. Na mimi nikaa nakataa ile sauti. Nikasema baba ameshatusisitiza, kanisa tumeomba, kwa hiyo hamtaanza na mimi. Tarehe 15 nilikuwa Karatu, alfajiri ya tarehe 15 kwenye saa 11 hivi na nusu nilishtuka. Nilivyoshtuka nikang'ata ulimi. Sasa nikashangaa kwamba kwa nini nang'ata ulimi, inakuwaje? Nikitaka kuamka nikaona kichwa kizito, nashindwa kuamka kabisa. Alafu sauti inaniambia na ukifa je? Nikasema mimi siwezi kufa. Na ukipata stroke je? Nikasema siwezi kupata stroke. Na ukianguka ghafla je? Nikasema siwezi kuanguka. Sasa ni wakati nashindana na ile nguvu nikawa nashindwa kunyanyuka kwa sababu kichwa upande wa nyuma kimekuwa kizito sana. Halafu sina nguvu kabisa. Na ulimi unaniuma sana. Bahati nzuri niling'ata nikaachia. Sasa mimi akili yangu haikunipa kwamba ni shambulio la pressure limenipata. Nikaa nashangaa kwa nini nimejing'ata hivi. Sasa nikapata tu fahamu kwamba sasa siwezi sana. Nikampigia mchungaji lake, mchungaji lake akaniombea. Baadaye akasema unaweza kwenda bafuni? Nikasema nitajaribu. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikaenda bafuni lakini kwa shida. Nikatoka hapo, akaniambia sasa uende ukaombe ruhusa kazini, hali yako hiyo sio nzuri, unaweza ukaanguka muda wowote, uje huku upate matibabu. Nilivyoenda kwa bosi wangu akaniambia sasa wewe kwa nini hujaja na kadi utibiwe hapa hapa? Nikamwambia kadi nimeiacha Arusha, bahati nzuri nikapata kibali nikaja. Sasa nilivyokuwa sijisikii vizuri nikasema ngoja nipitie Kaloleni pale ili nicheki ni nini. Nilivyofika namuelezea daktari, namwambia kichwa changu kizito, alafu nimeng'ata ulimi wangu unaniuma. Akaniambia umefikaje hapa? Nikamwambia nilipanda tu Noah nikafika. Akasema twende ndani. Alivyoenda akasema usisimame tena ukae. Alivyonipima pressure ilikuwa iko juu sana. Ilikuwa 197 kwa 107. Akaniambia mbona pressure yako ni kali namna hii?
Nikasema mimi sijui. Akaniambia sasa, kwa sababu wewe unasikiaga watu wameanguka wamekufa ghafla, ndio kama hivi ulivyong'ata huo ulimi, ndio watu huwa wanang'ata ulimi hafungui tena, ndio anakuwa ameishia hapo. Kwa hiyo Mungu amekusaidia sana. Akasema huwa kwa kawaida tunatoa kidonge kimoja, lakini wewe tutakupa vinne. Ukae hapa lisali moja tuone kama presha yako itashuka, tutakuruhusu kesho uende Mount Meru. Kweli walinipa vile vidonge vinne, baada ya lisali moja ile pressure ikawa imerespond. Kesho yake nikaenda Mount Meru, nikaendelea kutumia dawa. Lakini ile pressure haikusikia. Ilikuwa mimi kutoka sebleni, yani kutoka chumbani kwenda sebleni ilikuwa ni shida. Kwa hiyo hiyo hali ilinitesa karibia mpaka baba aliporudi Marekani. Na kuna siku wakati yuko kule baba aliniombea. Sasa nikapata nafuu, nikarudi kazini. Mwezi wa 5 nikaa naendelea na zile dawa, nikasema ni cheki tena. Nilivyo cheki nikakuta pressure iko juu. Kulikuwa na kiongozi amekuja hapo, walikuwa wameweka mabanda kwa ajili ya kuangalia afya za watu. Wakaniambia pressure yako iko juu, nenda ndani. Yaani kile kitendo cha kutoka nje kuingia ndani nikakuta pressure tena imebadilika, imeenda juu zaidi. Nimetoka hapo kama dakika 10 nikapima tena iko juu zaidi. Baadaye nikamwambia baba, pressure yangu inabadilika kila wakati. Baba akaniambia hiyo ni vita, hiyo ni mauti inayokusumbua, kaa na Yesu, achana na dawa. Mng'ang'anie Yesu mpaka upate uzima. Kwa hiyo nilibaki na lile neno. Wakati huo nikilala nasikia mapigo ya moyo yana kwenye masikio huku nasikia yani kama moyo unapigia kwenye masikio. Kwa hiyo nikabaki na lile neno, kaa na Yesu. Kwa hiyo nikisikia hivyo naambia Yesu uko na mimi, najua wewe ni mfalme wa uzima. Yesu uko na mimi, lakini baadaye ile pressure imekuja imeisha. Kwa hiyo Mungu amenisaidia. Sikumeza tena dawa, nilishika lile neno ambalo baba aliniambia. Lakini pia mnakumbuka Jumapili mbili zilizopita baba aliniita hapa, akasema unasumbuliwa na roho ya mauti na usio unaenda nyumbani bila kibali. Kweli mimi nilikuwa nimetoka Songea nikaenda nyumbani, kwa sababu Songea unapitia Dodoma. Nikapitia Dodoma nikasema ngoja nikamsalimie mama. Nikalala pale, nikaja Jumamosi, nikaja kwenye ibada. Lakini kweli nilikuwa ninaota mauti kila, yani mpaka usiku ukifika nashindwa, nasema nikalale au nikeshe. Maana napambana na ndoto mbaya ni mauti. Hata siku ile baba aliponifungua, mume wangu alikuwa amesafiri. Niliondoka na mtoto wangu nyumbani. Huwa anaendesha gari. Nikasema siwezi kuendesha. Yaani nikiendesha gari naona kama ninagongwa. Hata mume wangu tulikuwa tunagombana. Yaani akiendesha naona kama anamvaa mtu kama tunakufa. Anasema unapiga, nasema yani unaendesha vibaya tunagongwa sasa hivi. Kwa hiyo siku hiyo mtoto wangu akasema mama ngoja nikusaidie tuendeshe mpaka mjini, lakini nikaona kama ananiua. Nikampigia shemeji yangu nikamwambia shemeji, hata kama nitachelewa kanisani uje utuchukue hapa unipeleke kwa sababu ninaiona mauti ya waziwazi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa ndio baba Mungu akawa amempa ule ujumbe, na tangu siku ile ameniombea na kunipa maagizo. Namshukuru Mungu ambaye amenitetea na roho ya mauti na mimi ninaendelea vizuri. Asante baba, namshukuru Mungu kwa hilo.
Mungu akubariki sana, Mungu akutunze.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.